Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11 ya simulizi ya Kiapo cha Jasusi iliyoandikwa na Patrick CK. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 11 pale ambapo tulikuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo Teddy alikuwa ameamua kuwasaliti wenzake wa kundi la Chita. Alikuwa ameungana na Dr. William kumwokoa Dastani. Je, usaliti wake bidada Teddy utafikia wapi? Na sasa tuliona alikuwa anazungumza na Dr. William kumweleza kile ambacho kilikuwa kimetokea kwa Dastani kuzama majini na gari lake kule kwenye mto Ngusero Arusha. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ya 12. Lakini pia upande mwingine tuliona namna gani ambavyo bidada Salha alikuwa na wasiwasi mkubwa kweli kweli mara baada ya tukio lile ambalo lilikuwa limewatokea na Dastani kutoweka. Lakini pia akina Noah walikuwa wanasubiria giza lipate kuingia ili kusudi kuelekea kwenye mto Ngusero kuchoropoa mwili wa Dastani ambaye huyu walikuwa naamini kabisa kwamba atakuwa amekufa majini mara baada ya kujidosa na gari lake wakati wanamfuatilia. Tunaanzia hapa Dar es Salaam, Tanzania, ambapo Teddy alikuwa anazungumza na Dr. William kumweleza kile ambacho kilikuwa kimetokea huko Arusha. Mimi ninaitwa Felix. Dar es Salaam, Tanzania, Teddy akarejea chumbani kwake na kuchukua simu na kumpigia Dr. William. Halo Teddy, ni kitu gani ambacho kinaendelea kule Arusha? Maana mimi nakuta simpati kabisa Dastani tena kwenye simu, ni kitu gani ambacho kimetokea? Alikuwa anauliza vile swali Dr. William kwa wasiwasi kweli kweli mara baada ya kupokea simu ya Teddy. Dr. William, kuna jambo limetokea kule Arusha. Ni kitu gani tena kimetokea Teddy? Alikuwa anauliza vile swali Dr. William kwa wasiwasi mkubwa kweli kweli. Dastani ni kweli kabisa alifanikiwa kuwatoroka watu wetu, lakini alielekeza gari lake ambalo walikuwemo katika mto na likazama kabisa mtoni, na inahisiwa kwamba atakuwa amepoteza maisha yake pamoja na mwenzake ambaye alikuwa naye kwenye gari ambaye ni Salha. Alikuwa anazungumza vile Teddy. Dr. William akasikika alikuwa anavuta pumzi ndefu na mara baada ya sekunde chache alizungumza. Kusema kweli kabisa Teddy, nimeshtushwa sana na taarifa hizo ambazo sikuwa nimezitegemea kabisa kuzipata. Ni kwa nini sasa Dastani ameamua kujitumbukiza kwenye mto? Hakutaka kukamatwa Dr. William, na ndio maana alifanya hivyo alivyofanya. Lakini pia Dr. William, tumejitahidi sana kumwokoa rafiki yako, ila imeshindikana. Na maamuzi haya ameyafanya yeye mwenyewe kwa utashi wake binafsi kabisa. Kwa hivyo wewe usijilaumu sana. Alikuwa anazungumza pale Teddy, na mara baada ya muda mfupi Dr. William alizungumza. Sawa basi, nashukuru sana Teddy kwa msaada mkubwa ambao umetufanyia, ambao sikuwa nimeutegemea kabisa kusema kweli. Sipati hata neno zuri la kuelezea shukrani zangu za dhati kabisa kwako. Lakini fahamu kabisa kwamba niko na deni kubwa sana kwako la kulipa kwa hili zuri ambalo umelifanya kwetu. Usijali kabisa Dr. William. Mimi naamini kabisa kwamba hata wewe kwa siku moja utaweza kunisaidia pale ambapo nitakuwa nahitaji msaada wako. Muda wote ule Teddy, ukiwa na tatizo lolote basi unahitaji msaada wangu, wewe nitafute tu na mimi nitakusaidia. Nashukuru sana Dr. William. Lakini kile ambacho nakuomba kuanzia sasa usinipigie simu, bali mimi ndiye ambaye nitakuwa naanza kukupigia simu wewe. Na sio kwamba sipendi unipigie simu, hapana. Lakini hiyo ni kwa sababu tu ya usalama wangu. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Basi sawa Teddy, nitalizingatia hilo. Nashukuru sana Dr. William, uwe na siku njema. Alizungumza pale Teddy na kisha kukata simu akajilaza kitandani. Nimefanya jambo baya kabisa ambalo nafikiri hakuna ambaye alishawahi kulifanya katika Chita hapa. Yaani nimewasaliti wenzangu wote mpaka wakashindwa kabisa kumkamata Dastani leo. Na kama ukija kujua hili ambalo nimelifanya, adhabu yangu itakuwa ni kifo yani. Kwa hivyo natakiwa kuanzia sasa hivi na umakini sana, hasa katika mahusiano yangu na Dr. William. Na kama nitakuja kugundulika kwamba nawasiliana naye, basi hakuwezi kuwa na msamaha kabisa. Inabidi nitafute laini nyingine ya simu kwa ajili ya kuwasiliana naye kwa siri kabisa bila mtu yoyote kujua. Na tayari kuna hoja zimeshaanza kujengwa kwamba kuna mtu kutoka ndani yetu amesaliti. Na ndio maana Dastani amefanikiwa kutoroka mtego ambao tulikuwa tumeweka. Kwa hivyo hapa natakiwa kufuta kumbukumbu zangu zote za mawasiliano na Dr. William ili kusudi hata kama wakihisi ni mimi wasipate ushahidi wote ule. Alikuwa anawaza vile tu bidada Teddy na kisha kuchukua kompyuta yake ndogo na kuanza zoezi la kufuta kumbukumbu zote za simu kati yake na Dr. William. Na japokuwa nimewasaliti wenzangu, lakini kwa upande mwingine mimi nahisi kwamba nimefanya jambo sahihi kabisa. Nimemsaidia rafiki wa Dr. William, mwanamume ambaye nahisi tayari kabisa kwamba nimeshaanza kumpenda, kwa sababu haijawahi kabisa kunitokea hata mara moja nikafanya jambo la hatari kama hili ambalo nimefanya leo, ambalo linaweza kubadilisha mustakabali mzima wa maisha yangu. Lakini mimi sijuti kabisa, kwa sababu jambo hili ambalo nimelifanya limezidi kuniweka karibu zaidi na Dr. William, ambaye tu mara baada ya kumtia machoni mwili wangu wote ulianza kusisimka, na nikafanya kila ambalo naweza kuzuia siweze kuuawa. Na bado nitaendelea tu kufanya kila ambalo litakuwa ndani ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba hapatwi na tatizo lolote lile, ili kujiweka karibu naye zaidi na kufanya kama hivi ambavyo nimefanya leo, yaani kumsaidia yeye pamoja na marafiki zake wasiweze kukamatwa. Na hii itakuwa na maana kwamba lazima niwe upande wao. Nitalazimika kuwapatia siri zetu zote pamoja na mipango yetu yote pia ambayo tunaipanga, kitu ambacho kitakuwa ni hatari kubwa ndio. Lakini potelea mbali, kama ni jambo la hatari nitalifanya tu kwa ajili ya mapenzi ambayo niko nayo kwa Dr. William. Alikuwa anazidi kuwaza pale Teddy tu na kujilaza kitandani. Tukielekea sasa huko Arusha, Tanzania, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Masero, vipi, tupatie taarifa kitu gani ambacho kinaendelea huko? Aliuliza pale swali Noah akiwa na wenzake sebuleni wakijiandaa tayari kwa ajili ya kuelekea kule kwenye mto Ngusero. Mkuu, kusema kweli kabisa mpaka sasa hakuna mabadiliko yote yale. Lile zoezi limesitishwa na watu wote wametawanyika kusudi waendelee tu na zoezi hilo kesho kutokana na mazingira ya mto huu yaliyopo. Polisi walifika hapa na kuwataka watu wasiendelee tena kuzama kwenye maji mpaka kesho. Kwa hivyo hapa niko mwenyewe tu mkuu, nimejificha na wasubiria tu nyinyi hapa. Alikuwa anazungumza vile kijana huyu wa kuitwa Marcelo. Basi nashukuru sana Marcelo kwa taarifa, tunakuja huko sio muda mrefu. Alizungumza vile Noah na kisha kukata simu. Marcelo anasema kwamba zoezi limesitishwa kule mpaka kesho, kwa hivyo ni wakati wetu sasa kwenda kule kutoa maiti ya Dastan ndani ya maji ili kusudi tukakamilishe zoezi letu na tuondoke. Na kwa kuwa kazi yenyewe sio kubwa sana, basi nitaondoka na watu wanne tu, wengine wote mtabaki hapa mkiendelea kupumzika. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha akaongozana tu na watu wake wanne ambao walikuwa wamewachagua, wakaingia kwenye gari na kisha kuondoka. Umefanyika uzembe mkubwa sana mchana wa leo mpaka tukashindwa kabisa kumpata Dastani. Sitaki tena uzembe kama ule uweze kujirudia usiku wa leo. Tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunaupata mwili wa Dastani Mwaikambile ndipo tuweze kurejea nao Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Rais, na bila kupata mwili wake na kwenda kumthibitishia Mheshimiwa Rais kama kweli Dastani amekufa, basi tujihesabie tuko katika matatizo makubwa sana. Kwa hivyo usiku wa leo, hata kama itakuwa na kuzunguka mto wote, tutafanya hivyo mpaka tupate mwili wa Dastani. Tutakesha hata usiku mzima kwenye maji kibidi, ili tu tuhakikishe tunaupata mwili huo. Alikuwa anazungumza vile na watu kuwaelekezea wenzake, na huku alikuwa anavuta sigara yake. Tayari kiza kilikuwa kimeshaanza kuingia na barabarani kulikuwa na magari mengi kama ilivyo kawaida ya jiji hili la Arusha kila ambapo inafika jioni. Na wakati wa simu yake na kumpigia Teddy. Hello Teddy, vipi, unaendeleaje huko, umepata matibabu? Ndio Noah, nimepata dawa na maendeleo yangu sio mabaya sana. Nashukuru sana kwa kunijulia hali. Sawa, vipi lakini uko wapi? Noah aliuliza vile swali. Mimi niko hapa ofisini na nimepumzika tu, sitaki kuondoka kwenda nyumbani nikihofia pengine mnaweza mkahitaji msaada wangu. Usijali kabisa Teddy, wewe nenda tukapumzike nyumbani. Lile zoezi la Dastan limemalizika kwa sababu amechukua maamuzi ya kujiua mwenyewe. Kwa hivyo hatuna jambo kubwa sana la kufanya hapa Arusha. Na hivi sasa ninapozungumza na wewe tunaelekea katika mto Ngusero kwa ajili ya kutafuta mwili wake kwenye maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametutaka tusirejee Dar es Salaam bila kupata mwili wake. Kwa hivyo tunakwenda kuusaka kwenye maji na tukiupata kesho asubuhi mapema kabisa tutakuwa Dar es Salaam. Kwa hivyo wewe nenda nyumbani kapumzike, nitakujulisha kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko. Alikuwa anazungumza pale Noah. Sawa, nashukuru sana Noah. Mimi nawatakia kila laheri. Alizungumza pale Teddy na kisha kukata simu. Wale jamaa watakuwa walimuumiza sana Teddy wale. Na nitahakikisha mtandao wote wa kina Dastan unajulikana ni akina nani, kwa sababu wanaonekana wazi kabisa kwamba ni watu wenye kutufahamu sana sisi na kila kitu ambacho tunafanya.
Ninaanza kuwa na hisia kwamba inawezekana waliweza kunasa mawasiliano yetu na kujua mipango yetu namna vile ambavyo tulivyojipanga, na ndio maana akafanikiwa kutoroka. Na hisia za kwamba kuna mmoja wetu ametusaliti hisia zina mashiko kabisa, kwa sababu hakuna ambaye anaweza kufanya kama hivyo kwenye kundi letu, bali waliovuruga mpango wetu wa kumkamata Dastani watakuwa ni mtandao wake akina Dastani. Nitahakikisha na wafahamu wote na kuwafagia mmoja baada ya mwingine. Na kuna lazima wa kubadilisha kabisa mfumo mzima wa mawasiliano yetu, kwa sababu hao jamaa inawezekana kabisa kwamba wananasa kila kitu ambacho sisi tunapanga. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Noah, na huku alikuwa anawasha sigara ya pili. Kwa siku hii alikuwa anavuta sigara nyingi mfululizo. Na Dastani alikuja kufanya kitu gani Arusha? Alikuja kujificha ama alikuwa katika harakati za kutoroka? Na yule mwanamke ambaye tulimuona yuko naye alikuwa ni nani? Na yeye atakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamsaidia ama ni mpenzi wake? Kwa bahati mbaya wamekufa wote, kwa sababu kama tungeweza kufanikiwa kumpata yule mwanamke, basi tungeweza kujua mengi kuhusu Dastani na kitu gani ambacho amekuja kufanya hapa Arusha. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Bwana Noah, na huku alikuwa anaendelea kupiga mikupo mfululizo ya sigara. Lakini pia huyu Dastani atakuwa ni binadamu wa aina gani huyu? Yaani kuna wakati najikuta nikimfikiria najikuta naogopa kabisa mwenyewe, kwa sababu anaonekana kuwa na mtandao wa hatari sana kutokana na mambo ambayo anayafanya. Hakuna taarifa zozote kumhusu yeye, wala hakuna mtu yoyote ambaye ameshawahi kupiga naye picha. Yaani kiufupi inaonekana kabisa kwamba hajawahi kuishi binadamu anaitwa Dastani Mwaikambile katika hii dunia. Hatujui kabisa ametokea wapi, hatufahamu familia yake iko wapi, wala maisha yake ambayo anaishi hatuyajui pia. Haya ni mambo ya kushangaza sana kusema kweli, na sijawahi kabisa kukutana na jambo kama hilo kutoka nilipojiunga na hawa Chita. Nakosa majibu kabisa, huyo mtu atakuwa ni mpelelezi ama atakuwa ni nani? Alifika vipi katika gereza la Makubelo na kupewa uongozi kama mkuu wa gereza hilo? Nafikiri wacha niachane kwanza na masuala haya ya Dastani, kwa sababu ni fumbo gumu sana kulifumbua. Ametusumbua sana na mwisho wa siku ameamua kujiua mwenyewe tu mtoni. Na amefanya vizuri kweli, kwa sababu kama angekutana na sisi basi angejuta kuzaliwa kutokana na mateso makali ambayo ningempatia. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Noah, na huko safari ilikuwa inaendelea. Usiku huu wa leo taa za kuongezea magari za Sanawari hazikuwa zinafanya kazi, lakini askari polisi wa usalama barabarani waliweza kuongoza vyema kabisa magari yote kupita bila vurugu zozote. Safari ilikuwa ni ya kimya kimya kabisa mpaka waliposhika barabara ya kuelekea Ngaramtoni. Halo Maseru, sisi tumekaribia sana kufika Ngaramtoni. Vipi, kuna mabadiliko yote? Kuna watu wako bado katika eneo hilo? Noah alikuwa anamuuliza vile Bwana Maseru kwenye simu. Mkuu, ni kama nilivyozungumza mwanzo tu kwamba huku kuko shwari kabisa, kila kitu kiko sawa. Hakuna mtu yoyote maeneo haya, kwa sababu watu wa huku wanaogopa sana kukaa karibu na mto huu, hasa nyakati za giza, wakidai kwamba kuna mauzauza mengi sana. Wanaamini kwamba ndio maana gari la Dastani halijaweza kabisa kuonekana kwa sababu ya mauzauza ambayo wao wanasema kwamba huwa yanatokea. Basi sawa Maseru, ndani ya muda mfupi ujao tu tutakuwa tumefika hapo, alizungumza vile Noah na kisha kukata simu. Walikata kushoto na kisha kufuata barabara ambayo ilikuwa inaelekea kwenye bwawa la kuzalisha umeme la Ngusero, na kabla hawajalifikia daraja la Ngusero walisimamisha gari mahali ambako alipita Dastani na gari mchana. Walishuka na kisha kutembea kwa miguu akiwa amevaa vifaa vya kuwawezesha kuona vyema wakati wa usiku, na huku alikuwa na mabegi yaliyokuwa yamejaa vifaa vya kuwawezesha kuzama majini. Maseru aliweza kuwaona wenzake na kuwapiga mruzi, wakaitambua ishara hiyo na kumfuata mahali ambapo alikuwa amejificha. Vipi Maseru, kila kitu kinaenda vizuri hapa? Aliuliza vile swali Noah. Ndio mkuu, hapa kila kitu kinakwenda vizuri kabisa. Kumetulia kabisa na tunaweza kufanya kazi yetu vizuri kabisa, alikuwa anazungumza vile Maseru. Maseru, sasa wewe utakaa na silaha hapa na kazi yako itakuwa ni kuhakikisha usalama wetu mahali hapa unakuwa vizuri. Yoyote atakayetokea eneo hili na kuleta udadisi usimwache kuwa hai. Wengine wote vaeni vifaa haraka haraka na kisha tuanze kazi. Alikuwa anazungumza vile Noah kutoa maelekezo, na kila mmoja alitoa vifaa vyake na kujiweka tayari kwa ajili ya kuzama kwenye mto. Hali ilikuwa ni ya utulivu kabisa katika eneo hilo, na sauti pekee ambayo ilikuwa nasikika ilikuwa ni sauti ya maji pamoja na wadudu. Nadhani kila mtu tayari amekwisha jiandaa na sasa kazi ianze mara moja, Watatangulia watu wawili na wakishatoka kama hawajafanikiwa watakwenda wengine. Tutakesha usiku mzima hapa mpaka tuhakikishe kwamba tumepata mwili wa Dastani. Alikuwa anazungumza vile Noah. Na wawili kweli waliokuwa wamejiandaa walizama kwenye maji mahali ambako alikuwa anaamini kabisa kwamba ndipo gari la Dastani lilikuwa limezama. Walikaa majini kwa dakika zaidi ya 8 hivi na kisha wakaibuka kwa pamoja. Wenzao wakawasaidia kuwavuta kwa nje. Noah aliwatazama wale watu wawili kwa jicho kali kweli kweli. Vipi, ni kitu gani ambacho umekipata huko chini ya maji? Aliwauliza vile swali. Mkuu, kusema kweli kabisa hali ya huko chini sio nzuri kabisa. Tumeshindwa kabisa kuliona gari. Maji ni mazito sana, hata pumzi inakata haraka sana mkuu. Alikuwa anazungumza vile Bwana Joseph, mmoja kati ya watu ambao walikuwa wamezama chini ya maji. Pasco, nendeni na nyinyi ndani ya maji na msipande juu bila kuliona gari. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa sauti ya ukali. Pasco pamoja na mwenzake pia walizama kwenye maji. Joseph, ni muda gani ambao unaweza kukaa kwenye maji? Aliuliza vile swali Noah. Mkuu, kusema kweli kabisa sio kwamba tumefanya makusudi, hapana. Lakini ukweli ni kwamba huko chini hali sio nzuri kabisa mkuu. Tuna uwezo wa kuhifadhi pumzi na kukaa muda mrefu kwenye maji, lakini sio kwa mto kama huu. Kuna hali fulani inatokea ukiwa chini kule, pumzi inakwisha kabisa mkuu. Nilimwona Kampo hapa alikuwa anaishiwa nguvu kabisa, ikanilazimu kumvuta na kumpandisha juu. Na kama nisingefanya hivyo basi angeweza kupoteza hata maisha. Kuna mauzauza sana katika mto huu mkuu. Alikuwa anazungumza vile Joseph. Lakini sisi ni Chita tumefundishwa kuto kuogopa kitu chochote kile mbele yetu. Awe binadamu awe kiumbe wa kiroho, sisi tunapambana naye tu. Na nawahakikisha kabisa kwamba hatutaondoka hapa mtoni mpaka tuhakikishe tumeupata mwili wa Dastani. Tumieni uwezo wenu wote wa kukaa muda mrefu katika maji kutafuta mwili wa Dastani. Sitaji kusikia sababu za kuishiwa pumzi hapa. Alikuwa anazungumza vile Noah na kisha kutoa mkebe wake na kufungua na kutoa msokoto wa bangi na kuwasha na kumpatia Joseph na mwingine akampatia Kampo. Ondoeni baridi pamoja na uoga kwanza. Tunarudi tena kwenye maji mpaka tuhakikishe kwamba mwili wa Dastani unapatikana. Alikuwa anazungumza vile Noah na huko naye alikuwa anawasha msokoto mmoja wa bangi na kuvuta. Zilipita dakika kama 10, Pasco pamoja na mwenzake walikuwa naibuka kutokea majini kule ambako walikuwa wamezamia. Tupende matokeo, aliuliza vile swali Noah. Tumefanikiwa kuliona gari mkuu, alizungumza vile Pasco. Vizuri, na vipi mwili wa Dastani upo pia? Hatujaweza kulifikia gari mkuu, liko mahali kwenye kina sana. Kuna kitu kama pango ndimo lilimwangukia ile gari mkuu. Na inawezekana kabisa kwamba ndio maana hawakuweza kabisa kuliona wale ambao walikuwa wameingia kulitafuta mchana. Sawa, kazi nzuri. Mtazama wote majini na safari hii mnakwenda kurejea na mwili wa Dastani. Pekueni na kisha mchukue simu zao ambazo zitatusaidia sana kupata mawasiliano yao. Alikuwa anazungumza vile Noah. Mara baada ya mapumziko ya dakika kama 5 hivyo wakazama tena kwenye maji. Zilipita dakika zaidi ya 15 ndipo alipoanza kuibuka Pasco na kisha mara baada ya sekunde kadhaa wenzake nao wakaibuka. Wote walikuwa na hema kweli kweli. Tulieni kwanza dakika chache mvute pumzi, alizungumza vile Noah mara baada ya kuona hali ya wenzake haikuwa ni nzuri kabisa. Mara baada ya dakika kama 5 hivyo akauliza swali. Ni kitu gani kimetokea huko chini sasa? Mbona nyote mmerejea katika hali tofauti kabisa? Mmefanikiwa kulifikia gari? Ndio, tumefanikiwa kulifikia mkuu, alizungumza vile Pasco, na huku alikuwa anaonekana kwamba bado alikuwa na hema kwa shida kweli kweli. Tuliza kwanza akili Pasco, sawa? Tuliza akili na kisha niambie ni kitu gani ambacho kimetokea huko chini, aliuliza vile swali Noah. Pasco alivuta pumzi ndefu na kisha kuzungumza. Tumefanikiwa kulifikia gari mkuu, lakini hakuna chochote ndani ambacho tumeweza kukiona. Hakuna mwili wa Dastani wala yule mwanamke ambaye alikuwa naye jana. Hakuna simu wala kitu chochote kile mkuu. Unasemaje? Noah alipatwa na mshangao kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa hiyo. Haiwezekani kabisa, hamjachunguza vizuri nyinyi. Dastani lazima yuko kwenye gari tu ambalo amezama nalo. Mmechunguza vizuri? Tunarejea tena kwenye maji. Lazima tupate mwili wa Dastani. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa ukali kweli kweli. Mkuu, kusema kweli kabisa hakuna yoyote ambaye atarejea tena huko ndani ya maji. Hakufai kabisa huko ndani. Ukiwa ndani ya hilo shimo lilimo gari la Dastani, kuna nguvu kubwa kama vile sumaku inakuvuta kwenda chini zaidi.
Alikuwa anazungumza vile Pasco, na huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa na uoga. Noah alikasirika pale pale na kisha kutoa bastora. Ninasema kwamba sote tunarejea tena kwenye maji, na yote ambaye atakataa kurudi kwenye maji aseme ni mfumo wa kichwa chake sasa hivi hapa. Hili sio swala la kufanya mchezo mchezo hata kidogo. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa sauti ya ukali. Hakuna yeyote aliyefanikiwa kujibu kitu. Noah akavua mavazi yake na kisha kuvaa mavazi ya kuingilia kwenye maji. Akaamuru wenzake wote wazame tena kwenye maji. Wote watano sasa waliingia kwenye maji. Pasco ambaye alikuwa na taa alikuwa anaongoza wenzake kuelekea mahali ambako kulikuwa na gari la Dastani. Milango ya gari ile ambayo ilionekana kukwama katika shimo refu ilikuwa wazi muda ule. Noah akaingia mpaka ndani ya gari. Alichunguza kila mahali, lakini hakukuwa na mwili wowote wala kitu chochote cha kuweza kuwasaidia. Alichanganyika kweli kweli na kisha kupiga usukani kwa hasira. Mara gari hilo likatikisika na kuanza kuzama zaidi kuelekea chini kwenye kina kirefu zaidi cha maji. Pasco aliwahi na kisha kumvuta Noah na kumtoa nje ya gari. Wakaliacha gari lilikuwa linaendelea tu kuzama chini zaidi. Wao walipanda juu na kisha kutoka pale mtoni. Kwa hasira ambazo Noah alikuwa nazo, alivua miwani yake aliyokuwa ameivaa na kisha kuitupa chini. Pumbavu kabisa huyo, alizungumza pale Noah kwa sauti ya hasira, na huku alikuwa anainama na kushika magoti yake. Alikuwa anaonyesha kuchanganyikiwa zaidi bwana Noah. Masero, hivyo na uhakika kabisa kwamba kuna mwili wote ambao uliopolewa mchana kutoka ndani ya ile gari? Aliuliza vile swali Noah. Hakuna mwili wote ambao uliopolewa kutoka kwenye maji mchana Noah. Mimi nilikuwa hapa na juhudi mbalimbali zimefanyika nikiwa naona kabisa, lakini hakuna mwili wote ambao ulikuwa umeopolewa kwa sababu hawakufanikiwa kabisa hata kuliona gari ambalo lilikuwa limezama mpaka walipokuwa wameahirisha zoezi jioni. Alizungumza vile Masero. Ni kitu gani sasa hapa kinafuata jamani? Aliuliza vile Pasco swali. Kusema kweli kabisa akili yangu ni kama imefika mwisho wake wa kufanya kazi. Sijui kabisa ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya hapa. Wacha tuelekee kwanza nyumbani, alizungumza vile Noah. Kusema kweli kabisa nimechanganyikiwa, sijui kabisa ni kitu gani ambacho kimetokea. Maana tulikuwepo hapa na kulishuhudia gari likizama kabisa na kupotea kwenye maji. Inakuwa vipi sasa miili ya Dastani pamoja na Salha isipatikane? Ni kwamba imepotelea majini ama inawezekana kwamba imezama ndani ya lile pango kubwa? Alikuwa anazidi kujiuliza maswali bwana Noah, na huku alikuwa anavua mavazi yale ya kuogelea. Mimi wasiamini sana katika masuala kama haya ya imani za mizimu, lakini sasa inabidi nianze kuwa na imani hizo kwamba inawezekana kabisa kwamba kuna miujiza katika mto huu. Inawezekana kuna kitu ambacho kinakunywa damu za watu ndani ya mto huu kama wanavyodai wenyeji wa hapa, na ndio maana hata miili ya Dastani pamoja na Salha haipatikani kabisa. Sijui kabisa nitaanza vipi kumwambia Mheshimiwa Rais. Da. Yaani sijawahi kabisa kupitia kipindi kigumu kama hiki kutoka nimejiunga na Chita katika maisha yangu yote. Alikuwa anazidi kuanza vile tu bwana Noah na kuwasha sigara. Tuende tuondoke zetu mahali hapa jamani, sio salama kabisa kwetu muda huu. Hata mimi nimeona hali ya kule chini ya mto sio nzuri kabisa. Kuna kitu kibaya sana hapa. Alikuwa anazungumza vile Noah. Lakini mimi pia niliwasikia wenyeji walikuwa wanasema kwamba kuna chunusi anakunywa damu za watu katika huu mto. Na ndio maana hata wazamiaji waliokuwa wanatafuta gari la Dastani hawakuwa wakienda chini sana. Walikuwa wanatafuta juu juu tu. Alizungumza vile Masero. Mimi sikuwa naamini kabisa masuala kama hayo, lakini mara baada ya kuzama kule chini na kushuhudia hali iliyopo, basi naanza kuamini kabisa, na kile ambacho alichoeleza Pasco mwanzo nimekiamini kabisa. Kule chini ni kuzito sana kule, na kuna shimo refu sana ambalo ile gari lilikuwa limekwama pale, na mara baada ya kulitikisa kidogo tu likaendelea kushuka chini zaidi. Kuna kitu kama vile sumaku kinavuta kukupeleka chini zaidi. Tuna bahati tu tumetoka salama ndani ya yale maji. Tuondokeni mahali hapa haraka sana. Alikuwa anazungumza vile Noah, na kisha alianza kutembea haraka haraka kurejea mahali ambako alikuwa ameacha gari lao. Kusema kweli sijui kabisa hapa nitafanya kitu gani tena. Yaani hili swala la Dastani linataka kunipasua kichwa changu kabisa yani. Nimechoka na sitaki kabisa kuendelea nalo. Maana kila ambacho najaribu kufanya hakifanikiwi kabisa. Alikuwa anawaza vile tu bwana Noah, na huku alikuwa amejiegemeza kwenye kiti. Yaani kila ambavyo tunazidi kulifuatilia hili swala la Dastani ndivyo ambavyo mambo mapya yanazidi kuibuka zaidi.
Na sasa hatujui kabisa mahali ilipo miili ya Dastani pamoja na Salha ni wapi. Hatujui kabisa kama wamekufa ama vipi. Sina hata cha kumweleza Mheshimiwa Rais. Na hii ni aibu kubwa sana kushindwa na mtu mmoja kama Dastani. Haijawahi kabisa kutokea hata mara moja kabla. Chita, sisi hatujawahi kabisa kushindwa na kitu chochote kile. Tumekuwa tunapenya mpaka kwenye nchi nyingine na kufanya kazi yetu kwa ufanisi mkubwa sana. Lakini kwa hili la Dastani tumeshindwa kabisa, na sasa tumebaki njia panda, hatujui kabisa tufanye kitu gani. Pumbavu kabisa. Alikuwa anazungumza vile kwa hasira kweli kweli, na safari ilikuwa inazidi kuendelea tu kimya kimya mpaka walipowasili katika makazi yao. Aliwaita vijana wake wote wakakutana sebuleni. Tumerejea salama kabisa jamani kutoka kwenye mto Ngosero, na tunashukuru sana kwa wote kurejea salama, kwa sababu mambo yaliyoko katika ule mto usiku huu sio mambo ya kusimulia kabisa. Alikuwa anazungumza vile Noah, ambaye huyu alikuwa anazungumza kwa sauti ya upole kabisa, akiwa anaonyesha kwamba alikuwa na uchovu mwingi. Tumefanikiwa kuzama chini kabisa ndani ya mto Ngosero kutafuta mwili wa Dastani. Haikuwa ni kazi nyepesi kabisa, lakini tumefanikiwa kulipata gari lake likiwa limekwama katika shimo refu. Alikuwa anazungumza vile Noah. Alinyamaza na kisha alitazama chini kwa muda na kisha aliendelea kuzungumza. Na niseme tu kwamba kwa mara nyingine tena tumeshindwa kabisa kupata hata mwili wa Dastani. Gari tumelikuta likiwa tupu kabisa kule chini ya mto. Hakuna mwili wa Dastani wala yule mwanamke ambaye alikuwa naye kwenye gari mchana. Hakuna kitu chochote ambacho tumefanikiwa kupata kwenye gari. Hakuna hata karatasi moja tu. Kila kitu kimeondolewa. Kwa hivyo tumeshindwa. Na tumaini pekee lililobakia hapa ni kusubiria tu kusikia taarifa kama kuna miili ya watu itapatikana katika ile bwawa basi. Naamini kabisa kwamba kama wale watu wamekufa basi miili yao lazima itaanza kuelea juu na kisha kuopolewa. Alikuwa anazungumza vile Noah kwa sauti ambayo ilikuwa na masikitiko makubwa kweli kweli. Lakini Dastani ni kweli atakuwa amekufa jamani? Aliuliza vile swali Jeff. Jeff, sisi tulikuwa pamoja wakati gari la Dastani lilikuwa linazama kwenye maji na mpaka tunaondoka hakuna ambaye alikuwa ameibuka kwenye maji. Kwa lazima watakuwa wamekufa kwenye maji tu, kwa sababu mwanguko ule ulikuwa ni mkubwa sana. Sisi tuvute subira tu, lazima miili yao itaibuka na kisha kuopolewa tu. Alikuwa anazungumza vile Noah. Ukimya mfupi ulipita na kisha Noah alizungumza. Imekuwa ni siku ndefu sana jamani, na mambo mengi yamefanyika siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kuwa sote tuko salama. Kwa hivyo tupumzikeni, tutulize akili zetu ili kusudi kesho tuje na mawazo mapya. Hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya leo, japo hatukuweza kabisa kufikia malengo yetu. Alizungumza vile Noah, na vijana wake walielekea vyumbani kupumzika. Yeye alielekea kwenye jumba la kifahari la Papa Martino kwa ajili ya kupumzika pia. Alikaribishwa huko na wahudumu na kupelekwa kwenye chumba chake kikubwa cha kulala ambacho alikuwa ameandaliwa na kisha kujitupa kitandani. Aliulizwa chakula ambacho angependa kula kwa usiku ule, na wakati chakula kinaandaliwa aliletewa mvinyo ambao huwa alikuwa ameuomba ili kusudi atulize akili. Alikunywa mvinyo ule haraka haraka na kutikisa kichwa chake Bwana Noah. Kusema kweli kabisa sijawahi kuumiza kichwa changu namna kama hii kama nilivyoumizwa na swala hili la Dastani. Nimefikiria sana mpaka nimeona akili yangu imefika mwisho kabisa kufikiria. Alikuwa anawaza vile tu Bwana Noah na kisha kuchukua simu yake na kutafuta namba za Teddy na kumpigia pale pale. Hello my queen, mambo vipi? Alizungumza vile Noah mara baada ya Teddy kupokea simu ile. Hello Noah my king, habari za Arusha? Kusema kweli kabisa Teddy, huku mambo sio mambo. Nimepumzika hapa sasa hivi, lakini kichwa changu ni kizito kweli kweli. Akili yangu imefika mwisho kabisa kufanya kazi. Ni wewe tu mpenzi ndiye ambaye wanaweza kuituliza akili yangu. Vipi maendeleo yako, naendeleaje? Pole sana mpenzi wangu Noah, mimi naendelea vizuri kabisa. Vipi na nyinyi huko mmefikia wapi? Kusema kweli kabisa Teddy, hakuna maendeleo yoyote huko. Tumerejea muda mfupi tu uliopita kutoka kwenye mto Ngosero kutafuta mwili wa Dastani. Lakini kiufupi ni kwamba hatujafanikiwa. Unasema kwamba hamjafanikiwa Noah? Aliuliza vile swali Teddy. Hatujafanikiwa kabisa kuupata mwili wake. Japo gari tumeliona ndio, lakini hakuna mwili tuliokuta ndani ya gari hilo. Tunasubiria mpaka kesho kama miili itaibuka. Tutashinda pale bwawani kesho kufuatilia kama kutakuwa na mwili wowote utakaoibuka ili kusudi tuweze kuondoka nao. Kwa Kusema kweli kabisa ni kama nimechanganyikiwa yani Teddy. Na ndio maana sitaki kabisa kuliwaza swala hilo kwa usiku wa leo. Nataka niliweke kwanza pembeni, kichwa changu kitulie, na nitakapoamka asubuhi niwe na mawazo mapya kabisa. Pole sana mpenzi wangu Noah. Nafikiri kwamba jambo la msingi kwa sasa ni kupumzika ili kusudi kesho uamke na mawazo mapya. Nashukuru sana kwa kunipigia mpenzi. Sawa, basi ulale salama mpenzi wangu, nitakujulisha kesho kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini mpaka hapa tayari nimekwisha kata tamaa ya kumpata Dastani akiwa hai. Alikuwa anazungumza pale Noah na kisha kuagana na Teddy na akakata simu. Tukirejea sasa huku Dar es Salaam Tanzania, mara tu Noah alipokata simu, Teddy akatafuta namba za simu za Dr. William na kisha kumpigia pale pale. Halo Teddy. Alizungumza pale Dr. William mara baada ya kupokea simu ya Teddy. Dr. William, samahani kama nitakuwa nimekusumbua kwa kupigia simu usiku huu, lakini nilikuwa na jambo muhimu sana nataka nikujulishe. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Teddy, hata siku moja usiwaze kabisa jambo kama hilo eti utakuwa unanisumbua mimi kwa kunipigia simu. Haujanisumbua kabisa Teddy, na hutaweza kabisa kunisumbua hata mara moja kwa simu yako, hata kama itakuwa ni saa 10 za usiku. Kwa hivyo tafadhali sana Teddy, naomba jisikie huru kabisa kunipigia simu muda wote ule ambao unahitaji. Sawa, nashukuru sana kwa hilo Dr. William. Sasa kwa ufupi ni kwamba nimepata taarifa nyingine za kile ambacho kinaendelea kule Arusha. Ni kama nilivyokuelekeza mwanzo tu kwamba Dastani alijizamisha yeye pamoja na gari katika mto Ngusero, na usiku huu wenzetu kule Arusha wamekwenda kuzama kwenye maji kusudi kutafuta mwili wake. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kisha alinyamaza kidogo, na Dr. William alisikika kupitia spika za simu alikuwa anavuta pumzi ndefu, na Teddy alikuwa anaendelea kuzungumza. Walifanikiwa kulipata gari la Dastani ambalo limezama. Mwili wa Dastani umepatikana pia? Aliuliza vile Dr. William kabla hata Teddy hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anamueleza. Haujafanikiwa kupata mwili wa Dastani. Oh Mungu wangu, alizungumza vile Dr. William kwa sauti ya kuchoka hivi. Lakini usijali kabisa Dr. William. Kama Dastani atakuwa amefariki basi mwili wake utapatikana. Na kama watu wetu watafanikisha kupata mwili wake basi nitakujulisha haraka sana. Alikuwa anazungumza pale Teddy. Kusema kweli kabisa Teddy, sijui kabisa kitu gani ambacho anaweza kuzungumza. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Lakini nashukuru sana Teddy kwa taarifa hizi muhimu. Asante sana kwa msaada wako mkubwa sana ambao sikuwa nimeutegemea kabisa Teddy. Narudia tena kukuhakikishia kwamba Teddy, niko na deni kubwa sana kwako la kulipa kwa hili lote ambalo umenifanyia. Usijali kabisa Dr. William, mimi siwezi kabisa kuacha kukusaidia mtu kama wewe. Endelea kupumzika basi, nitakuwa na kutaarifu kila pale ambapo nitakuwa nafanikiwa kupata taarifa yoyote kutokea Arusha pia. Alikuwa anazungumza pale Teddy na kisha kumwaga Dr. William na kukata simu. Sijawahi kabisa kuzama kwenye mapenzi mwanzo kama nilivyozama sasa hivi. Na sijawahi kabisa kujua kama ukizama kwenye mapenzi unakuwa chizi kama hivi. Lakini mbona nimekuwa na wanaume kadhaa hapo mwanzo, ila sijawahi kabisa kuzama kwenye mapenzi kama ilivyonitokea nikampenda kama hivi Dr. William. Na kwa ajili yake niko tayari hata kufanya jambo lolote la kuhatarisha maisha yangu mwenyewe, kama nilivyotibua mpango wa kumkamata Dastani mchana. Ama kweli nimeamini kabisa kwamba penzi liko na nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya chochote kile katika dunia. Alikuwa anawaza vile tu Teddy, na huku alikuwa nyumbani kwake, alitabasamu na kisha kukumbatia mto wake pale kitandani. Nimetokea kumpenda sana Dr. William kusema kweli, na niko tayari kufanya vitu vya hatari kwa ajili yake bila kujua kama naye ananipenda ama kama naweza kujitoa kufanya vitu vya hatari kama ambavyo mimi nafanya. Ni vipi kama tayari yako na mpenzi wake jamani? Alikuwa anajiuliza vile maswali Teddy, na tabasamu likapotea kabisa usoni mwake. Na sitakiwi kuanza mambo kama haya. Kile ambacho najua ni kwamba nimetokea kumpenda sana Dr. William, na kwa sababu hiyo niko tayari kabisa kufanya jambo lolote hata kama litakuwa ni jambo la hatari kiasi gani. Na wazo la kwamba naweza kuwa na mpenzi sio la kulipatia nafasi kabisa katika akili yangu mimi. Kile ambacho natakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba Dr. William ananipenda mimi, na hata kama ako na mpenzi wake hilo haliniumizi kabisa kichwa mimi. Lazima atakuja kwangu tu. Nitapigana kila aina ya vita mpaka nihakikishe kwamba nakuwa naye. Nimempata mwanaume ambaye ameifanya akili yangu isiwaze kingine zaidi yake tu muda wote.
Kwa siwezi kumwacha kaondoka kwenye mikono yangu hata mara moja. Nimeanza vizuri kabisa kwa kujenga ukaribu naye na kumfanya niamini. Hii ni hatua kubwa sana ambayo nimepiga katika muda mfupi na ambacho ni kitu muhimu sana kwangu. Alikuwa anaendelea kuwaza vile Teddy. Mara tu Teddy alipokata simu na Dr. William, Dr. William kule upande wa pili akampigia Waziri Salvatore simu. Halo Dr. William, vipi, kuna habari yoyote umeipata? Alikuwa anauliza vile swali Waziri Salvatore, ambaye huyo sauti yake ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na wasiwasi mwingi. Mheshimiwa Waziri, niite Salvatore, Dr. William sawa? Alizungumza vile waziri kumkatisha Dr. William. Mr. Salvatore, nimepokea taarifa muda mfupi uliopita kutokea kwa Teddy. Alikuwa anaanza kuzungumza vile Dr. William. Amekupatia taarifa gani? Taarifa aliyonipatia ni kwamba watu wao walikwenda Mtongosera usiku huu kutafuta mwili wa Dastani kwenye maji, lakini hawajafanikiwa kabisa kupata. Mwili wa Ivan haupo kwenye gari? Ndio Mr. Salvatore, mwili wa Dastani haupo kabisa kwenye gari lile ambalo limezama. Na sio Dastani peke yake, bali hata Sarah naye pia hajapatikana. Oh Mungu wangu, alizungumza vile Waziri Salvatore. Lakini pia Mr. Salvatore, Teddy ameniahidi kwamba atakuwa ananipatia taarifa zote ambazo atakuwa anazipata yeye kutokea kwa wenzake walioko Arusha. Alizungumza vile Dr. William, na kisha ulipita ukimya wa muda kidogo, na kisha Waziri Salvatore alizungumza. Kusema kweli hapa ni kama nimechanganyikiwa kabisa Dr. William, sijui kabisa kitu gani ambacho naweza kufanya. Ivan ni mtu ambaye nilikuwa namtegemea sana, lakini sasa matumaini yote yametoweka. Kila kitu naona kimeishia hapa, sijui kabisa naweza kufanya kitu gani. Alikuwa anazungumza pale Waziri Salvatore kwa sauti ya masikitiko makubwa kweli kweli. Mr. Salvatore, nitaendelea kukujulisha kila taarifa ile ambayo nitakuwa naipata, alizungumza pale Dr. William. Lakini pia Dr. William, hapa kuna swali ambalo nahitaji nikuulize. Huyu Teddy ambaye ghafla tu anaonekana kuwageuka wenzake na kusaidia Ivan asikamatwe na watu wao, wewe unamwamini kweli huyu mwanamke? Alikuwa anauliza pale swali Waziri Salvatore. Dr. William alifikiria kwa muda na kisha alijibu, ndio namwamini Mr. Salvatore. Una uhakika Dr. William kwamba hatutumii tu sisi kwamba kutuingiza kwenye mtego zaidi? Aliuliza pale swali Salvatore. Hapana Mr. Salvatore, mimi namwamini sana Teddy. Naamini kabisa kwamba amejitolea kwa moyo wake mmoja kabisa kunisaidia mimi na hawezi kabisa kunidanganya. Basi ni vizuri kama mnamwamini, lakini kuwa makini sana na hawa wanawake hawa. Wanaweza wakatumika kukuchota mawazo tu na ukajikuta wanatumika bila wewe kujua na kutuingiza sisi sote katika matatizo makubwa sana. Dr. William, naomba nijulishe kila taarifa ambayo utakuwa unaipata, alizungumza pale Waziri Salvatore. Lakini pia Mr. Salvatore, kabla hujakata simu, nilikuwa naomba nikuulize, umejaribu kupiga simu ya Sala? Nimejaribu kupiga sana lakini haipatikani. Na kama walizama kwenye maji, simu yake inaweza kupatikana? Hapa ni wazi kabisa kwamba tumeshawapoteza. Na kutakia usiku mwema Dr. William, alizungumza pale Waziri Salvatore na kisha kukata simu. Tukielekea sasa huko Arusha, Tanzania, chupa ya mvinyo mkali ambayo alikuwa anatumia Noah ilikuwa inakaribia kufika nusu kabisa. Kichwa cha bwana Noah kilikuwa kimejawa na mawazo mengi kweli kweli, na ndio maana alikuwa ameamua kutumia mvinyo mkali kama ule ili kusudi kumpunguzia mawazo. Mezani kulikuwa na paketi la sigara pamoja na msokoto mmoja mkubwa tu wa bangi. Simu yake alikuwa ameizima kabisa akiwa anaogopa kupigiwa na Rais Dr. Enoch, kwa sababu hakuwa na jibu lolote la kumpatia mheshimiwa rais. Kengele ya mlango wa chumba ilianza kulia. Aliinuka na kisha kwenda kufungua mlango na kisha kukutana na Queen. Queen, vipi tena? Alizungumza vile Noah kwa sababu hakuwa na miadi yoyote ya kukutana na Queen usiku kama ule. Karibu ndani Queen. Nashukuru sana Noah, lakini pia samahani sana kwa kuja bila kukutaarifu. Nimeomba tu wahudumu hapo nje waniruhusu kuja kukuona. Usijali kabisa Queen, karibu sana. Nilijua labda pengine utakuwa umelala tayari. Hapana, siwezi kabisa kulala muda huu Noah. Jambo lililotokea leo kusema kweli kabisa bado linaendelea tu kuniumiza kichwa changu sana. Na nilikuwa naendelea kutafuta majibu ni kitu gani ambacho. Queen, hebu tulia kwanza. Noah alimkatisha vile Queen.
Tafadhali sana Queen, naomba tusilizungumzie kabisa hili swala leo. Kama umekuja kwa swala hilo basi tafadhali naomba usinieleze kwa sasa hivi. Subiri tu wakati mwingine ndio utanieleza. Lakini kama uko na swala jingine tofauti na hilo basi karibu. Alizungumza vile Noah. Queen aliweka mezani kompyuta yake ambayo alikuwa amekuja nayo. Alishika chupa ya mvinyo ambayo alikuwa anakunywa Noah na kisha alitazama na kisha alipiga funda moja na kufumba macho. Ni mvinyo mkali sana eh? Alizungumza vile Queen. Mimi huwa napenda sana kutumia mvinyo mkali kama hivi, hasa pale ambapo nahisi kichwa changu kimejawa na mawazo na hakiwezi kabisa kufikiria tena. Karibu tuendelee tu kunywa mvinyo. Alizungumza vile Noah ambaye huyu alisha kunywa nusu chupa ya mvinyo ule wote mkali, lakini bado hakuonyesha dalili zozote za kulewa. Queen alipiga tena funda jingine na kisha alichukua sigara na kuwasha na kumsogelea Noah, akamshika bega. Noah, usijali kabisa, swala hili linapatiwa ufumbuzi vizuri tu. Mpaka inafika kesho asubuhi tutakuwa tumetuliza vichwa vyetu na tutakuwa tumepata mawazo mapya. Lakini kwa usiku wa leo jaribu kusahau yote yaliyopita. Alikuwa anazungumza vile Queen na kumfanya Noah ageuze shingo yake na kumtazama. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukufanya usahau kila kitu ambacho kimetokea siku ya leo, Noah. Queen alikuwa anazungumza vile kwa sauti laini kabisa ya kunong'ona, na huku alikuwa anasogeza mdomo wake karibu na mdomo wa Noah, na kisha midomo yao iligusana na wakabusiana. Noah akamvuta Queen karibu zaidi na kisha alimkumbatia kwa nguvu, wakaanza kunyonyana ndimi zao kabisa. Queen alikuwa anatoa miguno kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Alikuwa anaonekana kushtuka kila sehemu ambayo alikuwa anaguswa. Noah alivua shati na kisha kulitupia pembeni, akajiweka sawa kwa ajili ya kumkabili Queen. Akamuinua na kisha kumpeleka kitandani. Noah, taratibu, alizungumza vile Queen mara baada ya kuona namna Noah vile ambavyo alikuwa anafanya mambo yake kwa pupa kweli kweli. Noah hakumjibu kitu, alimfuata na kisha kumvua fulana ambayo alikuwa ameivaa na kisha alifungua suruali yake ya kubana na kutaka kuivua. Ilianza kukwama na kumlazimisha Queen kuitoa taratibu mwenyewe. Noah aliona Queen ni kama alikuwa anachelewa. Alishika nguo yake ya ndani na kisha alikata na kumsukumia kitandani, na shughuli ikaanza pale pale, Queen akiwa bado na suruali yake miguuni vile vile. Queen alichezewa gwaridi ambalo hakuwa amelitarajia kabisa, na kuna wakati ilimlazimu kutoa kelele kumwomba Noah asubiri kwanza, lakini masikio ya Noah hayakuweza kabisa kumsikia, na alikuwa anaendelea tu na gwaridi lake hadi alipofikia mshindo na kujitupa pembeni, na huku alikuwa na hema kwa kasi na jasho lilikuwa linamtoka. Queen aliinuka na kisha kukaa, akaishia kumtazama tu Noah kwa macho makali. Jamani, uko rafu sana Noah. Hivi ndivyo ambavyo huwa unamfakamia Teddy pia? Aliuliza vile swali Queen. Teddy? Nani aliyekuambia kwamba mimi na Teddy tuna mahusiano? Aliuliza vile Noah na kisha kuinuka na kukaa. Queen alitoa kicheko kidogo na kisha alizungumza. Mnafanya mambo yanakuwa siri sana Noah. Mnadhani kwamba sisi hatujui? Sisi tunafahamu kila kitu ambacho mnakifanya Noah. Alizungumza vile Queen. Lakini hiyo inakuwa ni kwa ajili ya kujifurahisha tu na kuondoa mawazo basi. Kazi zetu ni ngumu sana hizi, na kuna nyakati akili zetu zinachoka, kwa hivyo na lazima kujipumzisha kama hivyo. Hakuna mahusiano yoyote ambayo yako serious hapo zaidi ya kujifurahisha tu. Alizungumza vile Noah. Kwa hivyo hivi ambavyo umenifanyia leo ndivyo ambavyo huwa unamfanyia Teddy pia? Aliuliza vile swali Queen. I'm so sorry, lakini hii imetokana na kichwa changu leo kutoka vizuri. Alizungumza vile Noah. Ilikuwa ni rafu sana Noah, japo nimeenjoy ndio. Alizungumza vile Queen na Noah alitabasamu. Hata mimi kusema kweli kabisa nilikuwa nahitaji mtu wa kunifariji kwa usiku wa leo kutokana na mawazo mengi ambayo nilikuwa nayo. Asante sana, nimekata kiu yangu na nimefurahi, japo ningependa sana tuendelee namna kama hii. Alikuwa anazungumza vile Noah. Mimi napenda sana wanaume wa aina kama yako, wanajua namna ya kumridhisha mwanamke Noah. Alizungumza vile Queen na Noah alicheka kidogo na kuzungumza. Lakini hakutakuwa na muda zaidi Queen, imetokea tu leo na itaweza kujirudia tena. Alizungumza vile Noah. Queen alimtazama na kuuliza swali. Hivi Noah unampenda sana eh? Nani? Teddy. Unampenda sana Teddy? Hebu kwa mkweli tu kwangu, unampenda sana Teddy?
Aliuliza vile swali Queen. Nilikudanganya tu mwanzo kwamba mimi na Teddy tunajifurahisha tu na kuna mahusiano yote ambayo yako serious. Lakini ukweli ni kwamba nampenda sana Teddy na ndio maana sitaki kabisa tufanye tena hiki ambacho tumefanya mimi na wewe leo, kwa sababu naweza kujenga mazoea na mapenzi hayajifichi. Teddy anaweza kuja kugundua kwamba mimi natoka na wewe, halafu mfarakano wake hautakuwa ni wa kitoto kati yetu, na sitaki kabisa hilo liweze kutokea. Alikuwa anazungumza pale Noah. Lakini una uhakika pia kwamba Teddy anakupenda kama wewe unavyompenda? Unamwamini pia Teddy? Aliuliza pale swali Queen. Ya, namwamini sana katika maisha yangu yote. Kuhusu kunipenda sina uhakika sana, lakini mimi naamini kwamba yeye pia ananipenda. Alizungumza pale Noah. Queen akainuka na kisha kwenda mezani, akainama na kisha kuchukua kompyuta yake. Noah alihisi mwili wote ulikuwa na msisimka kwa umbo zuri la Queen ambalo alikuwa nalo. Ikulu kukaanza kufukuta tena upya. Mara tu Queen aliporejea pale kitandani na walishika kompyuta ile na kisha kuiweka pembeni. Alianza kumbusu kila sehemu na taratibu Queen alipandisha mashetani yake tena na kisha waliingia tena kwenye ulingo. Safari hii Queen ndiye ambaye alikuwa amemiliki mchezo wote. Alikuwa anampeleka Noah namna vile ambavyo alikuwa anataka. Ulikuwa ni mzunguko uliokuwa na mashamshamu ya aina yake, na hadi wanamaliza kila mtu alikuwa hoi kweli kweli. Noah, wewe ni mwanaume wa kweli kabisa. Hivi hizi nguvu zote ni zako ama kuna dawa yoyote ambayo unatumia? Maana sijawahi kabisa kukutana na mwanaume mwenye nguvu na pumzi kama wewe. Yaani katika mzunguko wa kwanza nilikuwa nadhani kwamba mimi ni mzoefu zaidi yako, lakini kwa kile ambacho umenifanyia katika mzunguko huu wa pili nimekuvulia kofia kabisa. Umeniweza kabisa Noah. Alikuwa anazungumza pale Queen. Kidogo sasa akili yangu imetulia mara baada ya hiki ambacho tumefanya hapa. Nashukuru sana Queen, umekuja kwa wakati muafaka kabisa ambao nilikuwa nahitaji mtu kama wewe. Alikuwa anazungumza pale Noah. Usijali kabisa Noah. Muda wote utakaokuwa unanihitaji niko tayari kukupatia kile ambacho nahitaji. Nimekuonjesha kidogo tu leo, lakini nitakupatia zaidi ya hapa siku nyingine. Nitakupatia mapenzi ya kweli kabisa kama ukiniahidi kitu kimoja tu. Queen, mimi sio mfasi sana wa mambo ya ahadi na sipendi kabisa kutoa ahadi ambayo siwezi kabisa kuitekeleza. Naomba mimi na wewe tuendelee tu kukutana kwa siri tu kama hivi ambavyo tumekutana leo. Lakini sitaki kuingia katika mahusiano na wewe wakati tayari niko kwenye mahusiano na Teddy. Kitu gani ambacho nataka nikuahidi ili kusudi niendelee kulifaidi penzi lako? Aliuliza pale swali Noah. Tayari umeshakwisha jibu hata kabla sijakuelezea ni kitu gani. Nilikuwa nataka uachane kabisa na Teddy alafu ubaki kuwa na mimi. Alizungumza vile Queen akiwa katika macho makavu kabisa. Noah akainuka na kisha kwenda kuchukua glasi ya mvinyo na kunywa kidogo na kuzungumza. Kusema kweli kabisa Queen, hilo ni jambo ambalo haliwezekani kabisa yani. Siwezi kumwacha Teddy kwa sababu nampenda sana. Umenifanyia mambo makubwa sana katika mzunguko wa pili ndio. Na kama nisingekuwa na Teddy kwenye mahusiano basi ningekuwa na wewe. Lakini kwa sasa Teddy ndiye mwanamke pekee ambaye nampenda na aliye katika nafasi ndani ya moyo wangu. Alikuwa anazungumza vile Noah. Basi sawa. Alizungumza vile Queen na kisha kuinamisha kichwa chake akiwa anafikiria kidogo na kisha alizungumza. Basi sogea karibu Noah. Nataka nikuonyeshe kitu hapa. Alizungumza vile Queen na kisha kuokota fulana yake na kuivaa na kuchukua kompyuta yake na wakaelekea ofisini. Dhumuni kubwa la kuja kwako usiku huu wa leo halikuwa ni kufanya kile ambacho tumekifanya Noah, bali ilikuwa ni kukuonyesha kitu fulani tu. Alikuwa anazungumza vile Queen na huku alikuwa anabofya kompyuta yake. Mwanzo nilikueleza kwamba kuna kitu ambacho hakikuwa sawa katika operesheni ile ya kumkamata Dastani. Nilikuwa nahisi kabisa kwamba kuna taarifa Dastani alikuwa amepewa na mtu wetu wa karibu kabisa na kisha alifanikiwa kutoroka. Lakini kweli nimeshakwambia tayari kwamba kama ni swala la Dastani siko tayari kabisa kulizungumzia kwa sasa. Najua hilo ndio Noah. Lakini hili jambo ambalo nataka kuzungumza ni jambo muhimu sana. Kwa tafadhali naomba nisikilize. Alikuwa anazungumza vile Queen. Zungumza lakini fanya haraka haraka, sipendi kabisa kulizungumzia hilo jambo kwa sasa. Alizungumza vile Noah. Mimi binafsi nimefanikiwa kuchunguza kwa makini sana nini hasa kilichotokea katika tukio lile, na kuna kitu nimekipata ambacho kinaweza kutusaidia kupata walau picha ya kitu gani ambacho kilitokea.
Alizungumza vile Queen na kisha kumwonyesha Noah video fulani. Noah alitazama na sura yake ilibadilika pale pale. Mbona kama nakuwa sielewi huyu, mbona ni Teddy kabisa huyu? Anahusiana kitu gani sasa na kile ambacho kimetokea? Aliuliza pale swali Noah. Uitazame vizuri tu hii video Noah. Teddy anaonekana akiwa ofisini kwake wakati ule tunamfuatilia Dastan kupitia simu ya Sala. Tazama vizuri macho yake. Alizungumza pale Queen na Noah akakaza macho yake kwenye video ile. Mara Teddy alikuwa anaonekana alikuwa anatazama pembeni. Hapa simu yake ambayo ilikuwa pembeni ilikuwa inaita sasa, ndio maana unaona alikuwa anatazama pembeni. Unaona macho yake ameelekeza katika simu yake. Alikuwa anatazama mtu ambaye anampigia simu ni nani. Tazama tena hapo, anaupeleka mkono wake na kisha kuchukua hiyo simu yake kijanja kama vile anachukua karatasi hivi, alafu anatoka. Bila kuchunguza kwa haraka haraka hawezi kujua kama anachukua simu na kutoka. Muda mfupi baadaye Teddy alitoka kwenye ofisi yake, ndipo sasa simu ya Salha ilipozimika na mambo ndipo yalipoanza kubadilika na Dastan akatutoroka. Alikuwa anazungumza vile Queen. Queen, sikuelewi kabisa unamaanisha kitu gani kwa hiki ambacho ulichonionyesha hapa. Unataka kuniaminisha kwamba Teddy ndiye ambaye aliyesababisha tushindwe kabisa kumkamata Dastan ama? Aliuliza pale swali Noah. Mimi binafsi nahisi hivyo ndio. Hebu tazama hii picha hapa Noah. Teddy anapigiwa simu na anatoka katika ofisi yake. Haijulikani kabisa anatoka na kuelekea wapi. Lakini mara baada ya muda mfupi simu ya Salha inazimwa na mapambano yanaanza. Baadaye mara baada ya Dastan kujizamisha mtoni ndipo sasa aliporejea. Huoni kama kuna kitu hapa lazima tukichunguze hapa Noah? Alikuwa anauliza vile Queen. Noah alicheka kidogo na kisha alizungumza. Queen, hizo ni hisia zako tu bwana. Na kuna ukweli wowote katika hili ambalo unazungumza wewe. Teddy hawezi kabisa kufanya kitu kama hicho ambacho unasema wewe. Teddy ni mmoja kati ya watu ambao nawaamini mno katika hili kundi letu la Cheetah. Na ameshafanya kazi kwa miaka mingi sana sasa, na amekuwa ni mtu ambaye anajitoa sana kikamilifu katika shughuli zote za Cheetah. Na hata kuja huku Arusha niliamua kumwacha tu kwa sababu alikuwa anahitaji mapumziko na kutuliza akili yake mara baada ya kutekwa. Alikuwa anazungumza vile Noah. Noah, mimi najua kabisa kwamba hutaki kulipokea swala hili kwa kuwa uko katika mahusiano na Teddy. Lakini nakuomba ukubali japo libaki kati yetu tu wawili, tulifanyia uchunguzi sisi wenyewe tu ili kusudi tuweze kubaini ukweli, ama nipatie ruhusa niendelee kulichunguza mimi. Alikuwa anazungumza vile Queen. Queen, sitaki hili jambo liweze kuendelea zaidi na mwisho wake ni hapa tunapozungumza mimi na wewe. Sitaki kumwingiza Teddy katika upuuzi kama huo. Teddy hastahili kabisa kufanywa hivi ambavyo tunamfanyia. Na huu ni ukosefu kabisa wa adabu kwake kama mtumishi makini kabisa wa Cheetah. Kwa hivyo nakuonya kabisa Queen kwamba swala hili naomba liishie hapa. Nikilisikia swala hili kwa mtu mwingine yote ule, nitakufanya kitu kibaya sana. Sijui unanisikia vizuri Queen? Alikuwa anauliza vile Noah kwa sauti ya ukali kabisa. Nimekusikia vizuri kabisa Noah, vizuri. Vaa nguo zako na kisha uondoke. Sitaki kukuona tena humo ndani. Alizungumza vile Noah na Queen alivaa nguo zake kweli haraka haraka na kisha kuchukua kompyuta yake na kuondoka. Hana lolote huyo Queen zaidi ya wivu tu dhidi ya Teddy ambaye anaona kwamba mimi nampenda sana, ndio maana wivu umemjaa. Na nilikuwa namuona kwa muda mrefu tu amekuwa akitafuta nafasi ya kuwa karibu na mimi. Teddy ni mwanamke ambaye nampenda sana na hapaswi kabisa kuvunjiwa heshima na mtu yoyote kama hivi. Alikuwa anawaza vile bwana Noah na kisha kunywa funda la mvinyo na ghafla akapata wazo pale pale. Lakini kuna kitu hapa ambacho kinanichanganya kidogo, na ndio maana Queen akahisi labda Teddy anahusika katika kile ambacho kimetokea. Ni kweli kabisa Teddy anaonekana akiwa anachukua simu yake na kutoka ofisini. Na muda mfupi tu mara baada ya kurejea simu ya Salha inazimika. Ni kweli kabisa hapa kidogo panachanganya, lakini hakuna ushahidi wowote wa kumhusisha Teddy na tukio lile la Dastani, na kamwe hawezi kabisa kuwa chanzo cha Dastani kutoroka. Mimi naamini kabisa kwamba hakuna mahusiano yoyote kati ya Teddy pamoja na Dastani. Hutakuwa na wivu tu unamsumbua Queen. Alikuwa anawaza vile Noah, na Queen mara baada ya kutoka chumbani kwa Noah akarejea kule kwenye nyumba yao na kumfuata Jeff na wakaenda nje. Jeff, samahani, kuna kitu ambacho nilikuwa nataka nikueleze, lakini naomba unihakikishe kwamba itakuwa ni siri yako tu. Hatakiwi mtu yoyote kufahamu. Hii ni mimi na wewe tu basi.
Alizungumza vile Queen. Ni jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia Queen? Aliuliza vile swali Jeff. Siwezi kukuambia ni jambo gani Jeff, mpaka utakaponipatia ahadi kwamba hatafahamu mtu mwingine yoyote kati ya mimi na wewe tu. Litakuwa ni siri baina yetu sisi wawili. Sawa, na kuahidi kwamba hataweza kujua mtu mwingine yoyote ule. Alizungumza vile Jeff. Vizuri. Alizungumza vile Queen na kisha kunyamaza kidogo. Alitazama pande zote kama kulikuwa na mtu karibu yao na kisha alizungumza. Nimetoka kuonana na Noah muda si mrefu hapa, kuna jambo nilikuwa kumweleza lakini hakunielewa kabisa. Nieleze basi mimi ni jambo gani hilo? Inawezekana nikakuelewa. Alizungumza vile Jeff. Nilikuwa naendelea tu kuchunguza kuhusu tukio la mchana wa leo, namna vile ambavyo tulimpoteza Dustin kimasiara kabisa katika mazingira ya kutatanisha. Yaani Queen bado tu uko na swala kama hilo? Aliuliza pale swali Jeff. Mimi najua kabisa kwamba nyote mmeamua kuliacha kabisa jambo hili mara baada ya Dustin pamoja na Salah kupotelea kwenye maji. Lakini mimi binafsi siwezi kabisa kuliacha hivi hivi mpaka pale ambapo nitakapojua ni kitu gani hasa kilichotokea. Maana lawama nyingi sana zinakuja kwangu Jeff, kwa sababu mimi ndiye ambaye nilikuwa naongoza operation ile kutokea hapa. Na bado nina imani kabisa kwamba kilichotokea hakikuwa bahati mbaya kabisa, bali Dustin aliweza kupata taarifa kwamba alikuwa anafuatiliwa na ndio maana akaweza kutoroka. Kwa sasa Queen, unafikiri kwamba taarifa hizo alizipata wapi wakati mpango ule ulikuwa ni wa siri kubwa sana na ni Chita pekee ndio ambao tulikuwa tunajua? Aliuliza pale swali Jeff. Hicho ndicho ambacho nilichokuwa najaribu kukitafutia majibu Jeff. Ni kitu gani sasa umekipata unachohitaji kuniambia Queen? Aliuliza pale swali Jeff, ambaye huyu alikuwa anaonyesha wazi kutokufurahia kabisa maongezi yale na Queen. Mimi kuna kitu ambacho nimepata Jeff. Naomba utazame kwanza hii video hapa. Alizungumza pale Queen na kisha kumwekea Jeff ile video ya Teddy. Jeff alitazama mpaka mwisho na kumtazama kwa macho makali ya mshangao. Na hiki ni kitu gani sasa Queen, mbona mimi nakuwa sielewi? Aliuliza pale swali Jeff. Mara baada ya tukio lile kutokea, nimekuwa nikifuatilia kila kitu ambacho kilichotokea na nimegundua uzembe ulifanyika wapi, kwa sababu bado naamini kabisa kwamba taarifa zile zilitoka ndani miongoni mwetu kutokana na mazingira ya tukio yalivyokuwa. Naamini kabisa kwamba kuna msaliti yupo kati yetu sisi. Alizungumza vile Queen. Sasa Teddy anahusiana kitu gani na hiki ambacho kimetokea Arusha Queen? Aliuliza pale swali Jeff. Ukitazama vizuri video hii Jeff, inamuonyesha Teddy akiwa ofisini kwake, na wakati wote tulikuwa tunaendelea kumfuatilia Sara kupitia simu yake. Lakini ghafla kuna kitu kimetokea ofisini kwa Teddy hapa. Hebu naomba utazame macho ya Teddy hapa, ameelekeza mezani katika simu yake. Inaonyesha kabisa kwamba alikuwa anatazama mtu ambaye alikuwa anampigia kwenye simu yake. Akanyosha mkono kijanja na kisha akachukua simu kijanja tu kama vile anachukua karatasi hivi, ila kusudi asijulikane kabisa kama alikuwa ameondoka na simu, na akatoka ofisini kwake. Dakika chache mara baada ya kutoka ofisini kwake, simu ya Salah ikazima, na hapo ndipo sasa tulipompoteza Dastani. Sina uhakika wala ushahidi bado, lakini nahisi kabisa kwamba Teddy kuna kitu ambacho anakijua kuhusu jambo hili. Alikuwa anazungumza vile Queen. Kwa sasa kitendo cha Teddy kuondoka kwenda kuzungumza na simu kinakufanya uamini kwamba ndiye aliyetusaliti? Come on Queen, hebu achana na ujinga kama huo bwana. Teddy hawezi kabisa kufanya jambo kama hilo ambalo unawaza wewe. Hakutaka kuzungumza mambo yake kwenye kamera na huku sisi tunamsikiliza. Na ndio maana akatoka na kwenda kuzungumzia pembeni tu. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Jeff, hebu fungukeni macho basi, hapa lazima kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho kama tukiamua kuchunguza lazima tuta... Queen please, hebu achana na hili jambo sawa. Teddy hawezi kabisa kufanya jambo la kijinga kama hilo ambalo unafikiria wewe. Kile ambacho nakuomba usimuhusishe kabisa na kile ambacho kimetokea. Ametoka kwenye matatizo makubwa, alikuwa ametekwa Teddy, na hatujui kabisa ni kitu gani ambacho kingemtokea endapo tusingewahi kwenda kumkomboa. Kwa hivyo hebu muache bwana, tafadhali sana, muache apumzike mwenzako. Na kwa kukusaidia tu Queen, achana kabisa na hilo swala, litakuletea matatizo makubwa sana kama ukiendelea kulifuatilia. Nenda kapumzike tafadhali, tumekuwa na siku ndefu sana leo. Alizungumza vile Jeff na kisha kuanza kuondoka. Queen alimuita Jeff na huku machozi alikuwa anamtoka. Shenzi kabisa huyo, Alizungumza vile Queen mara baada kuona kwamba Jeff alikuwa ametokomea kabisa ndani. Hivi ni kwa nini nyote hamtaki kabisa kuniamini kile ambacho mimi nahisi? Alikuwa anazungumza vile Queen kwa sauti ndogo ambayo ilikuwa imejaa hasira kweli kweli. Okay, sawa. Kama nyote hamtaki kabisa kuniamini mimi, basi nitafanya uchunguzi mimi mwenyewe peke yangu. Na na uhakika kabisa kwamba nitapata majibu tu. Naamini kabisa kwamba kuna kitu Teddy anakifanya. Hata uvamizi ule uliofanywa na Dastan katika ofisi yetu pia inawezekana walipewa maelekezo na mtu kutokea ndani, ndio maana wakafanikiwa kuingia na kufanya kile ambacho alikifanya kirahisi kabisa. Teddy alichukuliwa kama mateka kusudi julikane kwamba alikuwa ametekwa nyara, na kumbe ni uongo mtupu. Ni kwa nini lakini watu hawataki kabisa kunielewa kile ambacho nawaambia tumchunguze Teddy? Lakini hata kama wote hawataki kabisa kunielewa, mimi nitachukua jukumu la kumchunguza mwenyewe Teddy na nitapata majibu tu. Alikuwa anawaza vile tu Queen na kisha kuelekea chumbani kujipumzisha. Tukiendelea kubaki huku Arusha, upande wa pili machozi yalianza kumporomoka Salha ambaye alikuwa anatazama saa yake ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba ilikuwa ni saa 2 kamili za usiku. Kama tutaweza kuona namba inafika saa 2 za usiku, basi wasiliana na Waziri Salvatore, mpatie hizo namba ambazo nimekupatia kwa sababu sintakuwa hai tena. Maneno haya ambayo alizungumza Dastani wakati wanaachana mchana yalikuwa yanazidi kumliza kweli kweli binti huyu mrembo Salha. Alitazama tena saa yake. Sasa hivi ni saa 2 na dakika 7 na bado Ivan hajatokea. Na kwa maneno yake yeye mwenyewe aliniambia kwamba nimsubiri mpaka saa 2 za usiku, na kama hatatokea basi atakuwa ameshakufa. Lakini mimi sitaki kabisa kuamini kama Ivan atakuwa amekufa. Lazima atakuwa hai tu. Alikuwa anawaza pale Sarah tu ambaye huyu alikuwa amesimama dirishani kwake. Alikuwa anatazama nje na huku taa zote za ndani zilikuwa zimezimwa. Hakutaka kabisa mtu yoyote ajue kama alikuwa ndani. Alikuwa anataka nimpigie simu Waziri Salvatore itakapofika saa 2 za usiku. Kama hajatokea nimpatie zile namba ambazo alinipatia. Lakini mimi siwezi kabisa kufanya hivyo kama ambavyo aliniambia. Wacha kwanza niendelee kusubiri kwa saa nyingine hadi saa 3 kamili hivi. Kama bado atakuwa hajatokea basi nitaamini kabisa kwamba ni kweli atakuwa ameshapoteza maisha, na ndipo nitampigia simu Salvatore. Kwa sasa ni vigumu sana kuamini kama Ivan atakuwa amekufa. Alikuwa anazidi kuanza vile tu Sarah, na kisha alichukua bastola yake na kuelekea chumbani kwake. Hivi nitafanya kitu gani kama nikijua kwamba Ivan atakuwa amekufa kweli? Mwili wake nitaupata wapi? Alikuwa anajiuliza vile maswali Salha, na kisha kuitupa bastola yake kitandani na kuanza kulia. Kusema kweli kabisa sijawahi kabisa kuwa na siku ngumu kama hii ya leo, na hata sijui kabisa nitafanya kitu gani. Maisha yangu yako hatarini sana, na ninaamini kabisa kwamba wale jamaa watakuwa wananitafuta mpaka hivi sasa na mimi. Alikuwa anawaza vile Salha na kisha kukaa chini. Aliegemeza kichwa chake kitandani na macho yake yalikuwa yamejaa machozi muda wote. Mara akasikia kuna kitu kama kilikuwa kinachokonwa mlango hivi. Kwa kasi ya ajabu kwelikweli akanyakua bastola na kisha kuinuka. Alianza kunyata kwa tahadhari kubwa kwelikweli kuelekea kwenye mlango wake. Ni kweli kabisa kuna kitu kilikuwa kinachokonwa mlango wake taratibu. Sarah akajibanza taratibu kabisa kukabiliana na hatari yoyote ambayo itatokea. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanakwenda mbio kweli kweli. Taratibu mlango ukafunguliwa na hatua za mtu zikasikika, alikuwa anaingia ndani. Sarah ambaye alikuwa amejibanza pembeni ya kabati akapeleka kidole chake tayari kwa ajili ya kuachia risasi, lakini mara taa ikawashwa. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona Salha. Alihisi alikuwa ni kiumbe wa kiroho alikuwa amemtembelea ndani mwake. Kwa sekunde kadhaa akajikuta alikuwa ameduaa, asijue kabisa afanye kitu gani. Usiachie risasi, ni mimi Salha, alizungumza vile yule mtu ambaye alikuwa amesimama mbele yake. Kwa kweli Mungu ni mkubwa. Asante Mungu, alizungumza vile Salha akiwa anamshukuru tu Mungu wake kwa kile ambacho kilikuwa kimetokea ambacho kwake ni kama muujiza. Alitupa chini bastola yake na kisha kuruka kama kima. Alikwenda kumkumbatia yule mtu ambaye alikuwa amesimama mbele yake, na kutokana na kasi ambayo alikuwa amekuja nayo wote wakajikuta walikuwa wanaanguka chini kabisa. Ivan, kweli ni wewe?
Alikuwa anazungumza vile Salha na huku alikuwa na mbusu Dastani. Ni mimi Salha, niko salama kabisa, alizungumza vile Dastani. Ni kweli kabisa na wewe ama ni mzimu Dastani? Salha, imetosha sasa. Naumia sana, niko na jeraha mgongoni hapa, alizungumza pale Dastani na Salha akamwachia, na wote waliketi kwenye sakafu na huko Salha alikuwa analia. Usilie kabisa Salha, nimerejea salama kabisa kama ambavyo nilikuahidi. Ni mimi mwenyewe kabisa wala sio mzimu. Hebu nyamaza tafadhali, alizungumza pale Dastani. Naomba niache tu nilie Dastani, kusema kweli nilikuwa katika wakati mgumu sana hapa ndani ambao sijawahi kabisa kuupata katika maisha yangu yote. Mimi nilikuwa sijawahi kabisa hata mara moja kupatwa na hali kama hii ambayo ilikuwa imenipata leo. Ilipofika saa 2 kamili za usiku na ukawa hujatokea, nilianza kuamini kabisa kwamba utakuwa tayari umefariki. Nilikuwa nahisi kama na mimi mwisho wangu umefika kabisa. Nilikuwa nimekwama kabisa na sikujua kabisa namna ya kujikwamua Ivan. Nakosa hata neno la kuzungumza. Nakosa kabisa. Alikuwa anazungumza vile Sara na huko machozi alikuwa anaendelea tu kumtoka. Imetosha sasa Sara, usiendelee kulia sawa. Mimi sijafa, niko mzima kabisa. Na naomba nisamehe sana kwa maneno yangu niliyokutamkia wakati ule tulipokuwa tunaachana pale barabarani. Lakini nilazimika kuyasema tu kwa ajili ya tahadhari, kwa sababu sikuwa na uhakika kama nitaweza kutoka salama katika mpambano ule. Vipi lakini tayari umeshawapigia simu akina Salvatore na kuwajulisha nimekufa? Aliuliza pale swali bwana Dastani. Salha alifuta machozi na kisha kuzungumza. Hapana, bado nilikuwa sijawajulisha. Ilipofika saa 2 kamili nilikuwa nataka kumpigia simu Salvatore, lakini moyo wangu ulisita kabisa. Nikaamua kujiongezea lisale moja mbele ili kusudi itakapofika saa 3 za usiku ndipo niwajulishe. Kichwa changu kilikuwa ni kizito sana kukubali kwamba eti umekufa kusema kweli. Karibu tena Ivan. Alikuwa anazungumza pale Sara na Dastani alifumba macho kuonyesha maumivu. Ivan, nakumbuka vizuri kabisa kwamba ulipata jeraha kwa risasi tukiwa ndani ya gari. Usijali kabisa, ninamwita daktari aje haraka kukutibu. Hapana Sala, usimuite mtu yoyote ule. Nitakuwa sawa tu. Lakini usijali kabisa Ivan, huyo ni daktari ambaye namwamini sana na ndiye daktari wangu ambaye namtumia kila pale ambapo anahitaji msaada wa tiba. Alizungumza pale Sala. Una uhakika na hicho ambacho nazungumza Sala? Ndio, usiwe na wasiwasi kabisa Ivan. Ni jukumu langu kabisa kuhakikisha kwamba unakuwa salama. Ningeweza hata mimi kukuhudumia, lakini nataka upate matibabu yenye uhakika zaidi. Alikuwa anazungumza pale Sala na kisha kuwasha simu yake nyingine, akaandika namba za daktari wake na kisha kumpigia. Hello Victor, nakuhitaji mara moja hapa katika nyumba yangu ya Njiro hapa. Njoo na kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Sala. Sasa wakati tunamsubiria daktari hapa nitakupatia dawa za kutuliza maumivu. Alizungumza pale Sala na kisha kufungua kabati lake. Alitoa dawa na kumpatia Dastani akameza, na kisha alikwenda jikoni kuandaa chakula laini kabisa, na mara baada ya dakika 5 akarejea tena akiwa na bakuli ambalo hili lilikuwa na uji mwepesi, akamnywesha Dastani ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa dhaifu. Kabla hajamaliza simu ikapigwa na akamtazama mpigaji. Naona Dr. Victor tayari ameshafika. Yuko chapchap sana eh? Alizungumza pale Dastani. Ni vile tu kwa sababu haishi mbali na hapa. Ngoja nikamfungulie geti. Alizungumza pale Salha na kisha kutoka na kwenda kufungulia geti Dr. Victor. Nashukuru sana dokta kwa kuweza kufika haraka haraka. Alizungumza pale Sara. Asikuwa mbali kabisa na maeneo ya hapa na ndio maana nimefika kwa haraka. Vipi, nini tatizo tena? Aliuliza pale Dr. Victor. Kuna mwenzangu amepata matatizo kidogo, anahitaji huduma ya haraka. Alizungumza pale Sara. Mr. Salvatore anamfahamu huyo mtu? Ndio anamfahamu. Okay, basi vizuri. Alizungumza pale Dr. Victor na kisha walielekea ndani mpaka chumbani kwa Salha ambako alikuwepo Dastani. Ivan, huyu hapa ni daktari bingwa anaitwa Dr. Victor ambaye huwa ananitibu mimi na hata watu wangu wa karibu kama wewe. Usijali kabisa, ni mtu ambaye namwamini sana. Na ni Salvatore ndiye ambaye alimweka hapa kunihudumia mimi pale ambapo anahitaji huduma za kitabibu. Alizungumza pale Sara na kisha kumgeukia Dr. Victor.
Dr. Victor huyu hapa anaitwa Ivan, ni rafiki yangu kipenzi. Amekuja hapa Arusha kikazi na katika kutekeleza kazi yake amepatwa na matatizo kidogo. Kwa hivyo anahitaji huduma za haraka. Habari yako Ivan? Usiwe na shaka kabisa, uko kwenye mikono salama. Alizungumza pale Dr. Victor na kumshika mkono Dastani, akamsaidia kuinuka na kisha kumlaza kitandani na kuanza kumkagua. Hili ni jeraha la risasi au vipi? Aliuliza pale Dr. Victor. Ndio, nimepigwa risasi na vile vile niko na majeraha sehemu mbalimbali za mwili wangu pia, alizungumza pale Dastani. Dr. Victor akalitazama jeraha lile kwa makini na kisha alizungumza. Ivan, naona umeumizwa sana na hakuna namna yote ya kulitibu jeraha hili, lakini kwa njia ya upasuaji. Kwanza kabisa tunatakiwa kukupasua kukuondoa risasi iliyomo ndani ndipo tuanze kukutibu, alizungumza pale Dr. Victor. Sawa, hakuna shida kabisa Dr. Victor. Waifanya kila ambacho anaweza ili mradi Ivan awe salama tu. Lakini huo upasuaji lazima ufanyikie hapa hapa ndani, hata kwenda kabisa hospitali, alizungumza pale Sala. Nalijua hilo vizuri kabisa, kwa hivyo sio na wasiwasi. Nitaondoka kwenda kuchukua vifaa hapa ambavyo navihitaji katika upasuaji, na vile vile mgonjwa atahitaji damu kwa sababu anaonekana amepoteza damu ya kutosha. Nitarejea mara baada ya muda mfupi tena, alizungumza pale Dr. Victor na kuchukua sampuli kidogo ya damu ili kusudi kujua kundi gani la damu ambalo alikuwa nalo Dastani. Nahisi maumivu makali sana upande huu wa kulia, alizungumza pale Dastani, na huku alikuwa anafumba macho kwa maumivu makali. Utapona kabisa Ivan, wala usijali. Namwamini sana Dr. Victor. Lakini wasiwasi wangu mimi ni kwamba endapo nitafanya upasuaji nitachelewa sana kupona, wakati kuna kazi ambazo bado zinanisubiria mimi kuzikamilisha, alikuwa anazungumza pale Dastani. Kwa sasa Dastani, kitu muhimu zaidi kuzingatia ni afya yako wewe. Hizo kazi nyingine zote zitasubiria kwanza mpaka pale ambapo utakapopona kabisa. Ukiwa na uwezo wa kufanya hizo kazi ndipo utaendelea na hizo kazi. Hizi kazi zetu zinahitaji utimamu wa akili pamoja na mwili Dastani, alikuwa anazungumza pale Sala. Yaani laiti ungekuwa najua vile ambavyo nahitaji kuikamilisha hii kazi haraka haraka iwezekanavyo niondoke zangu, usingesema hivyo kabisa, alikuwa anazungumza pale Dastani. Kuondoka utaondoka tu, lakini ni hadi pale utakapokuwa umepona kabisa Dastani. Wakati tunamsubiria daktari, hebu nieleze ni kitu gani ambacho kilitokea mara baada ya kuachana pale kona Nairobi? Aliuliza pale swali Sala. Mara baada ya kuachana pale niliona gari ndogo lilikuwa linakuja kwa kasi. Nikajua kabisa kwamba ni wenyewe walikuwa wanaendelea kunifuatilia. Ndipo sasa nilipokuambia ushuke ili kusudi nipambane nao. Na kama nikufa basi afe mmoja na sio wote. Mwingine abaki kuwa salama, tusipoteze kile ambacho tumekipata. Niligeuza gari pale pale na kuelekea juu nikiwa na lengo la kuwapoteza ili kusudi wasiweze kukufuatilia wewe. Nikakutana na gari dogo ambalo lilikuwa linashuka kwa kasi. Nikalipita nalo likageuza kwa kasi na kuanza kunifuatilia kwa nyuma. Nilipofika kwenye barabara kuu ya kuelekea Nairobi, nusura nivane na gari jingine ambalo baadaye nikatambua kwamba lilikuwa ni la wale jamaa. Nilielekea Ngaramtoni na wale jamaa wakaendelea tu kunifuata. Ndipo nilipopata akili ya kwenda kulitumbukiza gari katika mto Ngosero ili kusudi kuaminisha kwamba nilikuwa nimekufa kwenye maji. Alikuwa anazungumza pale Dastani na kisha kunyamaza. Akafumba macho kuonyesha kwamba alikuwa na maumivu makali kweli kweli katika mwili wake. Oh Mungu wangu. Kwa sasa ni kitu gani ambacho kilitokea tena mpaka ulifanikiwa kutoka hai ndani ya maji Dastani? Aliuliza pale swali Sala. Mimi nina uzoefu mkubwa sana kwenye masuala ya kuogelea Sala, na naweza kukaa kwenye maji kwa muda mrefu sana, kwa hivyo sikupata shida sana. Wakati gari likizama, nilikusanya vitu vyetu na kisha nikapiga kioo cha mbele na kisha nikatoka. Ndani ya ule mto kuna kitu kama shimo hivi ambalo huwa inaingia maji mengi sana, na kuna kama mvutano fulani hivi ambao unakuvuta na kukuzamisha kuelekea chini zaidi. Lakini mimi nilifanikiwa kutoka salama kabisa ndani ya gari. Nikaogelea chini kwa chini na kisha nikaibukia mahali ambako kulikuwa na vichaka. Nikahakikisha kwamba kuna watu, nikajificha hapo katika vichaka mpaka lilipoingia giza. Ndipo nikaondoka hapo vichakani, nikapekua katika mkoba wako ulikuwa umeuacha kwenye gari ambao nilikuwa nimetoka nao, ambao nilikuwa nimefanikiwa kutoka nao. Nilikuta kulikuwa na pesa, na kwa tahadhari nikaenda mpaka kwenye maeneo ya maegesho ya hoteli ya Ngusero. Nikachukua taksi ambayo ikanileta mpaka mjini kati, Na kisha nikashuka bodaboda ambayo imenileta mpaka karibu na hapa nyumbani. Nikashuka na kisha kuanza kutembea kwa mguu mpaka nilipofika. Nilipanda ukuta wa nyuma nikaingia mpaka ndani. Nilichokuwa natafuta ilikuwa ni kitu cha kuweza kunisaidia kuondoa risasi katika bega langu. Na kumbe wewe ulikuwemo humo ndani, alizungumza vile Dastani. Pole sana Ivan kwa yote ambayo umepitia. Na kusema kweli kabisa umefanya kazi kubwa sana leo. Lakini pia alikuwa anazungumza vile Salha, lakini ghafla akastuka mara baada kuona Dastani alikuwa anaanza kulegea na kuanguka chini. Ivan. Ivan. Alikuwa anaita vile Salha na huku alikuwa anamtikisa Ivan, lakini Ivan hakuwa tena na nguvu hata ya kufungua ukope. Wa Mungu wangu, kitu gani tena kimetokea hapa? Alikuwa anajiuliza vile Salha na huku alikuwa amejawa na wasiwasi mkubwa. Haraka haraka alichukua simu yake na kumpigia Dr. Victor. Hello Dr. Victor, Ivan naona amepoteza kabisa fahamu hapa. Fanya haraka uje tafadhali dokta. Alikuwa anazungumza vile Salha. Niko njiani nakuja Salha, usijali kabisa. Nakuja, nimekaribia kufika. Ndani ya dakika 2 tu nitakuwa nimeshafika. Alikuwa anazungumza vile Dr. Victor kwenye simu na kumwelekeza Salha huduma ya kumpatia Dastani. Salha alifanya kama vile ambavyo alikuwa ameelekezwa na Dr. Victor, na mara baada ya dakika 5 hivi Dr. aliwasili, na kitu cha kwanza kabisa ambacho alifanya ilikuwa ni kumpima Ivan. Salha, tunahitaji kumfanyia Ivan upasuaji wa haraka sana. Nahitaji chumba kwa ajili ya huduma hiyo, alizungumza pale Dr. Victor, na kisha Salha akampeleka kwenye chumba kitupu. Waliweka meza kubwa ya chakula na kutengeneza sehemu ya kufanya upasuaji, na kisha Dastan akachukuliwa na kulazwa katika meza ile, na kwa haraka sana upasuaji ulianza. Mara baada ya risali moja upasuaji uliweza kukamilika na Dr. Victor alifanikiwa kutoa risasi 2 katika bega la Dastani. Dr. Victor, nakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya hapa, alikuwa anazungumza pale Sarah akiwa amesimama pembeni ya kitanda ambacho alikuwa amelala Dastani mara baada ya upasuaji kumalizika. Hayuko tena katika hatari kama ilivyokuwa mwanzo, japo anatakiwa kupata mapumziko ya kutosha kwa sababu ameumizwa sana kwa ndani, alikuwa anazungumza pale Dr. Victor. Lakini pia Dr. Victor, unafikiri kwamba itamchukua muda gani hadi kuanza tena kufanya kazi? Aliuliza pale swali Sala. Kwa namna vile ambavyo ameumizwa, hatakiwi kabisa kujiingiza tena katika mikiki mikiki ya shughuli zenu, pengine kwa mwezi mmoja ama hata zaidi. Hata hivyo jamani, jasiri sana huyo, kwa sababu kwa namna vile ambavyo alivyoumizwa na risasi zile, angekuwa ni mtu mwingine asingeweza kabisa hata kutembea. Lakini jamani, jasiri mpaka amefika hapa. Lakini pamoja na hayo, naendelea kushauri kwamba aendelee tu kupumzika kusudi kidonda kiweze kupona. Usijali kabisa, mimi nitakuwepo hapa mara kwa mara kumhudumia na nitakuwa nahakikisha anapona na kurejea katika hali yake ya kawaida, alikuwa anazungumza pale Dr. Victor. Nakushukuru sana Dr. Victor kwa msaada mkubwa ambao umetupatia. Nitahakikisha anapata mapumziko ya kutosha kama ambavyo umeshauri ili kusudi aweze kurejea katika hali yake ya kawaida, alizungumza pale Sala. Sasa unaweza kwenda kupumzika tu, mimi nitakuwepo hapa mpaka asubuhi, kwa hivyo usijali, alizungumza pale Dr. Victor, na Sala alitoka na kwenda chumbani kwake. Ni wakati sasa wa kumpigia simu Waziri Salvatori na kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea huko Arusha. Alikuwa anawaza pale Sala na kisha kuchukua simu na kumpigia Waziri Salvatori. Je, ni kitu gani kitaendelea? Dastan yuko hai kabisa japo ameumizwa sana kama ambavyo tumeona. Akina Noah wamekosa kabisa mwili wa Dastani pamoja na Salha ambao hawa walikuwa naamini kabisa kwamba wamezama kule kwenye maji. Noah atamweleza nini Mheshimiwa Rais? Lakini pia Queen bado alikuwa na mashaka makubwa sana na Teddy kwamba yeye ndio alikuwa na wasaliti. Lakini kwenye kundi la Olachita hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaweza kumsikiliza. Je, Teddy hatima yake itakuwa wapi? Sehemu ijayo tutaanzia hapa hapa ambapo Salha alikuwa anampigia simu Waziri Salvatori ili kusudi kumweleza kila kitu ambacho kinaendelea huku Arusha. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix. Simulizi yetu inaitwa Kiapo cha Jasusi na hii ni sehemu ya 12.